This is special for you.
E bwana, karibu sana Special for You TV, home of trends. Kama kawaida, Special for You. Ni check katika ukurasa wa Instagram, natumia jackspecial_1, alafu tunaenda pamoja pale, au sio? Chini hapo kuna description unaweza ukasoma. Let's talk about this number 666 means 666. Wanasemaga hiyo namba ni mpinga Kristo, ni namba ambayo inatumika na Illuminati. Mara nyingi watu wamekuwa wakihusisha Freemason ama Illuminati pamoja na Corona, wanasema kwamba hizi vitu zinaendana. Hivi nikuulize swali, umeshawahi kukaa hata siku moja ukawaza kwamba kuna siku hautawahi kwenda kazini kwa muda wa miezi mitatu? Ama umeshawahi kukaa chini ukajiuliza kwamba kuna siku utashindwa kulipa kodi kwa muda wa miezi mitatu kwa sababu tu iliyosababishwa na watu mbalimbali? Ama umeshawahi kukaa chini ukafikiria kwamba kuna siku utatoa machozi ukimlilia mtu ambaye alikuwa ni chini yako sana, akiwa hana hata uwezo wa kuweza kukushika kiatu chako? Dokta, umeshawahi kufikiria kwamba kuna siku ambayo watchman atakupima joto la mwili wako? Hakuna hata siku moja ushawahi. Ulifikiria tu wewe ni dokta na wewe ndio utayempima watchman. Ulifikiria tu wewe ni dokta, basi wewe utafanya chochote kile, utawapima watu. Lakini leo hii maisha yamechange. Tulichokuwa tunakiona kitu cha maana sana, sasa hivi kimeshuka thamani, si kitu cha maana. Barakoa siku hizi zimekuwa na thamani. Let's talk about 254. Watu wengi wamekuwa wamezungumzia sana kuhusiana na 666, namba ya mpinga Kristo ambayo ni ya Illuminati. Ya katika pita pita zangu nikakutana na picha hii hapa ambayo inazungumzia curfew hours. So nikacheki, before kulikuwa ni curfew inapigwa ni ya siku 21, ambapo utofauti ulikuwepo uko hivi. Kuanzia curfew ilikuwa inaanzia saa 1 jioni mpaka saa 11 alfajiri, ambapo ni utofauti wa masaa 10. Utofauti wa masaa 10 ukizidisha 10 mara 21 unapata masaa 210. Alafu pia sasa hivi tunakuja utofauti. Ukumbuke kwamba hiyo ni kwa muda ilipigwa curfew mara tatu. Ushaelewa? Ilipigwa curfew 21 21 21. Alafu tunakuja saa hii imepigwa curfew ya siku 30, ambapo kuanzia saa 3 mpaka saa 10 alfajiri, saa 3 usiku mpaka saa 10 alfajiri inapigwa curfew hapo, ambapo utofauti wake ni masaa 7. Masaa 7 ndani ya siku, ndani ya masaa 24 utofauti wake huo. So ukipiga hayo masaa 7 ukazidisha kwa siku 30 unapata masaa 210. Umeshawahi kujiuliza hivyo? Kuna siku hata moja umewahi kukaa ukajiuliza hapo, ambapo kwa muda wote ukijumlisha ni masaa 420? Umeshawahi kujiuliza kitu kama hicho hapo? Na kuleta taratibu. Je, umeshawahi kujiuliza kwamba utakuja kukaa ndani kwa muda wa siku 93, yani miezi mitatu? Haukuwahi kujiuliza hilo. Ulipigwa Curfew ya 21 ukasema labda next watafungua, ukapigwa nyingine ukasema next watafungua, ukapigwa nyingine wakasema next labda watafungua. Hizo zikawa ni siku ngapi? Ni 63. Sasa hivi umepigwa Curfew ya siku 30. 30 plus 63 unapata 93. Miezi ile mirefu ina siku ngapi? Ina siku 31, 31. 93 gawanya kwa 3 unapata ngapi? Unapata 31. Means umekaa kwa muda wa miezi mitatu bila kazi, bila chochote, unamlilia mtu, unapita barabarani ukiwaza, unaongea peke yako. Na pia katika hiyo miezi mitatu ambayo ni siku 31, 31, 31, chukua 31 weka pembeni, jumlisha 3 jumlisha 1 unapata 4, 3 jumlisha 1 unapata 4, 3 jumlisha 1 unapata 4. Hiyo zinakuwa ni 4 4 4. Katika zile siku 210, 210 unapata 420. 420 toa 2 toa 2 pale, yani katika 4 kuna 2 2, katika ile 2 ya mwisho tunakata sifuri, tunabaki na 2. Hiyo sifuri ni kama umefichwa tu, unakata sifuri unabaki na 2. Kwa hiyo kuna 2 2 ngapi? 3 2 2 2. Hizo 2 2 zote tatu zipange katika zile 4 ambazo ni za mwezi, katika ulipojumlisha kwenye 3 jumlisha 1 ambazo ni 31, 3 jumlisha 1, 3 jumlisha 1.
Sasa ukapata 4 4 4, na huku katika 42, zile 42 kila moja upate mbili mbili. 4 gawa kwa 2 utapata 2. Kwa hiyo kuna 2 2 2 na 2 ya mwisho ni 2, utapata 2 2 2. Ile 0 ni ya kukuficha tu wewe. So unachukua zile 2 2 unaziunganisha kwenye zile 4 4 4, kila moja unaongezea 2 2, unapata ngapi? 6 6 6. Bana, sitaki kuongelea mengi sana kwa sababu issue nikikufichulia mengi sana mimi mwenyewe naweza nikawa tabuni. Yaani kuna time ilitengenezwa kwamba utakuwa mwehu, utakuwa mchizi kwa muda mfupi sana. Yaani kuna wale walio juu watashuka na wale walio chini watazidi kuwa chini zaidi, kwa sababu maisha yanacheza na akili za watu. Kuna watu wanachezea akili pia za watu. Umeona? So tukirudi kwenye masuala ya 666, lengo ni kuitawala dunia. Na kama kweli kitu kinachozungumzwa kwa kila mtu, maki kila mtu sasa hivi anazungumzia hiyo namba 666, tarehe 6 ya mwezi wa 6, siku ya 6. Umewahi kujiuliza kwa nini kila kitu kinafanyika hivyo? Na corona ukumbuke ina herufi ngapi? 6. Ko, ro, na 2 2 2. Kuna vitu ambavyo vina happen kwa sababu fulani, na vitu vinatokea kwa muda fulani, na huo muda tunatakiwa tujifunze kusave, tunatakiwa tujifunze kwamba kuna muda ambao tutakosa na kuna muda tutapata pia. Jina langu naitwa Jack Special kutoka Special 4u TV. Ni check katika ukurasa wa Instagram. Tumeongelea kidogo tu kuhusiana na 666. 666 ni mpinga Kristo, ni namba ya Illuminati, na leo umepigwa curfew siku ya 6 ya mwezi wa 6 tarehe 6, kitu kama hicho hapo. Kama ina ukweli ndani yake, kama imekugusa, tupia komenti yako hapo chini mtu wangu, nitakushukuru sana kwa sababu Special 4u TV ni kwa ajili yako mtu wangu, hatufeli, au sio? Wewe utatutaka kutuferisha, lakini hatutafeli, tutazidi kufika mbali, au sio? Ninakushukuru sana mtu wangu, hadi wakati mwingine.